Asante sana.
Okwi, leo mmechukua ubingwa wenu wa kwanza baada ya miaka zaidi ya 4 na umeonyesha t-shirt ambayo umededicate ubingwa huu kwa Mafisango.
Picha chini.
Unakumbuka nini labda kwa Mafisango?
Yeah. Nakumbuka kwamba ndo Mafisango kabla hajaondoka ndo ulikuwa mwaka wetu wa mwisho kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tulipochukua huu ubingwa, mi Mafisango alikuwa rafiki yangu sana, na kwa bahati mbaya tupo naye hapa kusherehekea naye, lakini najua popote alipo anaona na mimi nampa huu ubingwa, namkabidhi huu ubingwa.
Okay. Okay, labda kwa upande mwingine sasa, hadi sasa hivi wewe bado mechi moja Simba, lakini tayari wewe ni top scorer. Labda hili unalizungumziaje?
Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwashukuru wachezaji wenzangu, kwa sababu bila wachezaji wenzangu na kuwa na uelewano mzuri uwanjani nisingeweza kuyatimiza haya, lakini nashukuru Mungu na wachezaji wenzangu nimeweza kufikia hatua hii na nafurahi sana.
Lakini nafasi ya kwanza tangu umeanza kucheza Tanzania, si ndio?
Yeah, ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha pekee, labda mapokeo yake wewe kwako, tunataka kujua labda.
Of course ni dream come true. Nilikuja hapa kwa Simba msimu huu. Target yetu ilikuwa kuchukua ubingwa, lakini tumechukua ubingwa na nimefanikiwa kuwa mpaka sasa hivi nipo juu katika orodha ya wafungaji.
Sogeza simu juu.
Ni kitu la kumshukuru Mungu na nafurahi sana zaidi kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuwa kwenye top.
Lakini kwenye hili swala ambalo labda leo limetokea kwamba ilikuwa nia yenu ni kumaliza bila kufungwa, lakini bahati mbaya imetokea mmefungwa.
Ndio. Ndio.
Labda kwa ujumla hii wewe tuliona hadi pale umeshindwa kutoka baada ya kukosa penalti. Labda hili vipi?
Yeah, hayo ni mambo ya mpira, ni mambo ya kwa sababu nini hizo zinakuwa emotions, hisia. Unapokuwa uwanjani, unapofanya kitu ambacho kidogo nafikiri hakijafurahisha wenzio. Nimeumia kukosa penalti, lakini sisi tunaangalia picha kubwa kwamba tumechukua ubingwa na ndio kitu ambacho tunafurahia zaidi.
Okay, tangu mashindano yameanza, mechi ya leo ndo mechi yako ya kwanza kukosa penalti na imepanguliwa na goalkeeper ambaye umewahi kucheza naye Usimba.
Asante. Ndio. Ndio.
Labda unazungumzia situation hiyo,
Kwanza Kaseja nampongeza kwa sababu amedaka penalti, lakini vile vile mimi najisikia vibaya kwa sababu nimekosa na tumefungwa. So lakini sisi tunaangalia picha kubwa kama nilivyosema, tumechukua ubingwa na sasa hivi tunasherehekea na tunaenda kuenjoy.
labda unaweza kuwa na kumbukumbu yoyote, hii ni penalti ya ngapi Kaseja anakuzuia?
Sidhani kama amewahi kunizuia penalti yoyote, labda mazoezini.
Unawaahidi nini wanasimba kwenye mchezo wenu wa mwisho wa Majimaji?
Mchezo wetu wa mwisho sisi ligi bado haijaisha, japo tumekabidhiwa kombe leo, mechi haijaisha na tunaenda Majimaji kupambana na kuhakikisha tunamaliza msimu vizuri.